Nashukuru sana, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Joyce Ombeni. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Lakini kwa siku ya kesho nitakuwa ninawekwa wakfu kuwa mchungaji, na ibada hii kubwa ambayo tunasema kwamba ni ibada tamasha, yani ni tamasha ibada. Ibada hii kubwa itafanyika katika kanisa la Lighthouse pale Ubungo Mawasiliano. Tutakuwa tunaanza tukio hili kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12 jioni. Tunategemea kuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali, mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali kutoka nchini mwetu Tanzania na kutoka pia nje ya Tanzania. Tunao waimbaji wengine ambao wametoka Nigeria, tunaye Peace King David ambaye yeye katoka Nigeria kwa ajili ya shughuli hii, na tunao waimbaji wengine wengi sana ambao watatoka katika nchi yetu ya Tanzania kama kina Bahati Bukuku na wengine wengi sana. Na tunamwamini Mungu kwamba litakuwa ni tukio la tofauti, litakuwa ni tukio la pekee sana, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli ni la baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote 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 kushiriki pamoja nasi katika siku hiyo ya kesho, ili tuje tumsifu na kumwabudu Mungu kwa pamoja. Ni ibada ya sifa, lakini wakati huo huo tutakuwa tuna matukio makubwa mawili katika hilo tukio la kusifu na kuabudu. Tutakuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza litakuwa ni kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tutaiombea nchi yetu ya Tanzania, tutaombea viongozi na tutamwombea rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote. Na maombezi haya yataongozwa na waimbaji wa nyimbo za Injili. Ni waimbaji ndio watasimama kumwombea rais wetu na viongozi wengine na nchi yetu ya Tanzania pia. Lakini tukio kubwa lingine la pili ni hilo tukio la kuwekwa wakfu, ambapo nitakuwa ninawekwa wakfu rasmi kuwa mchungaji baada ya wito na baada ya pia kupita shuleni kusoma kwenye chuo cha Biblia cha CLI International ambacho kipo kule Marekani, na sasa ninakwenda kuanza kazi ya Mungu rasmi kama mchungaji. Karibuni sana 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 wote, na Mungu awabariki sana. Uchungaji ni wito, ni jambo ambalo mtu hawezi kuamua yeye kama yeye, kwa sababu sio kazi ya kuajiriwa ya kawaida. Kwa hiyo ni wito. Kwa hiyo unasikia wito kutoka kwa Mungu. Baada ya kusikia wito sasa ndio unaweza ukajiongeza kwa maarifa kwa kuenda kwenye chuo cha Biblia. Lakini mwalimu mkubwa ambaye anatufundisha kwa habari ya kwenda kuchunga wengine ni Roho Mtakatifu. Kwenda kwenye uchungaji nitaimba kuliko nilivyokuwa naimba mwanzo, kwa sababu Mungu ameniita kutoka kwenye uimbaji. Kwa hiyo sitaacha kuimba. Na hizi ni kazi ambazo huwa zinaambatana. Kwa hiyo mara nyingi kabla mtu hajahubiri anaanza na kuimba, na mtu akimaliza kuhubiri tena tunamalizia na nyimbo. Kwa hiyo hakutakuwa na changamoto yoyote hapo. Nitaimba na nitafanya kazi ya Mungu kwa njia ya mahubiri. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana